Inatoka wapi? Ni sehemu gani utakuta chumvi? Enda baharini, onja maji ya bahari, yote yanaonja chumvi. So roho ya kutumia chumvi, roho ya kutumia chumvi kanisani kuwaombea, huyo mchungaji huwa anaunganisha na kile kinaitwa marine spirits. Marine spirits zinapatikana wapi? Baharini. So mchungaji anapoombea na chumvi anaunganisha.
Hello wapenzi watazamaji wa Kenya Digital News, Pasha TV na Peninah Rasugu Media. Leo tumekuja kumtembelea Apostle Israel Yohana. Mara mingi tumekuwa naye akitufunza mambo ambayo yanaendelea nchini kupitia spirituality ama kupitia kwenye Biblia. Sasa hivi tumekuja pia atufunze mambo ambayo yanaendelea sasa makanisani. Karibu sana Apostle kwenye episode nyingine.
Asante sana, nawakaribisha pia hapa Pacho TV. Karibu sana kunitembelea kutoka Kakamega na kuja Nairobi, kuja kunitembelea. Mungu akubariki sana. Na pia Digital News na Peninah Rasugu Media. Karibuni sana.
Asante sana. Kuna mambo ambayo yanaendelea sasa makanisani na watu wengi wanasema kwamba mambo ambayo yanaendelea si mambo mazuri, yanakaa ni kama kwamba ni uchawi hivi. Unapata vitu zinafanyika, maji yanauzwa, unaambiwa kwamba chukua hii chumvi, enda uweke sijui kwa pilo, kitu kama hicho. Na watu wanasema kwamba huwa unakaa ni kama uchawi.
Nashukuru sana kwa hilo swali nzuri sana ambalo umeniuliza. Na kwa kawaida mimi nakaribishaga maswali yoyote ambayo ninaulizwa, kwa sababu mimi kama mtumishi wa Mungu na mshauri wa mambo ya kiroho, mimi huwa sitaki watu wapotee. Ni vizuri kwamba nawashauri, kwa sababu makanisa ya sasa unakuta kuna watu ambao kuna tofauti ya mtu aliyeitwa na mtu ambaye ameingia mahali pale kwa sababu ameona kwamba kuna mchungaji fulani alianza kanisa na akanunua gari, kuna mwingine alianza kanisa na amejenga ploti, kuna mwingine ameanza kanisa na akafanikiwa. Kwa sababu jambo la kwanza katika kazi ya Mungu pia kuna baraka ambazo Mungu hulete. Na hivyo sasa shida nyingi kwamba watu wengi wameangalia kazi ya Mungu na wakaona mchungaji anapoinuka anaona kama ni wanaingia pale kama biashara. So matarajio yao yanapopiga mwamba kwamba anaanza kanisa, anapiga mwaka moja akiwa na washirika watano, anasema hapa lazima sasa nitumie mbinu nyingine. Na hilo mbinu nyingine sasa, wengine wanatoka wanaenda Nigeria, wengine wanatoka wanaenda Uganda, wanaenda South Africa, wanaenda Tanzania, na wanakuja na nguvu ambazo sasa ni za miujiza. Na kwa kawaida kwamba unajua kwamba kizazi hiki ambapo Biblia inasema kwamba ni kizazi cha nyoka, kizazi kilicholaaniwa ambacho hakitaki ukweli, kinataka ishara. So wakakuja na zile ishara ambazo kizazi hiki kinataka, na ndio wamekuja na hizo ishara sasa kwa sababu ya kuwini kizazi cha sasa. Na unakuta makanisa mengi bila miujiza hautakuta washirika ndani. Lazima kuwe na miujiza ile, pokea, receive power, ndio hiyo miujiza mingine ya kusukuma watu ya kufanya nini. So kanisa la Mungu limegeuzwa kama nyumba ya wanyang'anyi na limegeuzwa kama sehemu ya waganga. Na ndio nakuta watu wengi wamegeuza injili ya Bwana imekuwa kama uganga, kwa sababu anapotumia jina la Yesu na wanakuta kwamba hana mamlaka, kwa sababu jina la Yesu lazima utumie ukiwa na mamlaka. Kwa sababu kama hauna mamlaka usitumie lile jina. Basi anapokosa ile mamlaka inabidi atafute mbinu nyingine, na ndio wamekuja na misuse of kitu inaitwanga Holy Communion. Nataka niseme misuse ya Holy Communion. Kwa sababu watu wamekuja na misuse of Holy Communion. Holy Communion, labda nitawaambia kazi ya Holy Communion ni gani na ni watu wanaofaa kupokea Holy Communion ni watu gani. Tunapoangalia katika 1 Corinthians 11:29 inasema kwamba alaye mwili huu alaye mwili huu aitangaza hukumu yake.
Anayekula Holy Communion atangaza hukumu yake. So unakuta kwamba ni judgment, ina bring judgment katika maisha yako. So na unakuta ni nani ambaye anafaa kula hiyo ile Holy Communion? Kwa sababu jambo la kwanza, Holy Communion inapaswa kupatekiwa na mtu aliyeokoka, kwa sababu hata Biblia inaonya kwamba atumiae isivyostahili ajipatia hatia kwa Mungu. Watu wengi wanapopartake Holy Communion hata hawaelewi Holy Communion ni kitu gani. Wanapartake tu kwa sababu ni kupartake. Hata wengine hawajui maana yake, wanapatia mpaka watoto wadogo wanapartake ile Holy Communion. Kwa hivyo mtu gani anafaa kupartake Holy Communion? Jambo la kwanza ukiangalia katika Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20 inasema kwamba Yesu aliwafundisha kwanza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtu anapaswa kuwa ameokoka kwanza. Na alipowafundisha akawabatiza, na baada ya hapo akawapa meza ya Bwana. So unaelewa, jambo la kwanza mtu lazima akuwe ameokoka. Baada ya kuokoka abatizwe, na kisha aende apateki meza ya Bwana. Lakini siku hizi Holy Communion imekuwa kama biashara. Eh? Na mimi nataka kutahadharisha watu. Ukiona lori inazunguka, kuna maroli nakutanga zinazunguka huku weekend, wanasema a Sunday service, nawakaribisha kwenye ibada ya Holy Communion. Holy Communion si ya kutangaza na lori. Holy Communion si crusade, kwa sababu Holy Communion inafaa kupatekiwa na wale watu ambao wameokoka na wamebatizwa. So si ya kwenda kutangaza kwa barabarani kila mtu akuja apateke Holy Communion. So wanapotangaza barabarani, kwa hivyo wameweka hadharani kwamba kila mtu aje apateke Holy Communion. So hiyo Holy Communion mnapopateke pasipo kufuata maagizo ya kiungu inatokana na nani? Hiyo Holy Communion inayopatiwa wenye dhambi, watu ambao hawajaokoka, nia yake ni nini? Hiyo Holy Communion inayopatiwa watoto wadogo, nia yake ni nini? Na nitawaambia siku ya leo. Hiyo Holy Communion inapatiwa mtu yeyote, hata wale wameokota kwa barabarani, nitawaambia nia yake ni nini. Watu wengi ile Holy Communion wameichukua, wameifanyia matambiko. Na wakati wameifanyia matambiko, alafu wanaita watu wote wakuje wapateki ile Holy Communion. Na baada ya kupateki ile communion, mtu huanga anajisahau. Mtu anakosa kujielewa kabisa, na hapo ndio unakutaka destiny za watu zinaibiwa, zinapotea. Unakuta mtoto huyu alizaliwa akiwa very bright. Anapopateki ile Holy Communion, anafika mahali hata kwa shule, hata mtihani ikifanyika anaperform vibaya. Hata wakati mwingine hata haoni kalamu kwa nini, hata ikifika wakati wa mtihani anaona giza. Destiny yake imekuwa tempered na yeye. Kile ambacho watu wanaitanga nyota, nyota inachukuliwaga namna hiyo. Watu wengi wanapopateki hiyo Holy Communion, utakutaka kuna mtu amepateki anasema kwamba nilipopateki hiyo Holy Communion, ati mimi niliingia kwa kanisa pale na nilikuwa nasumbuliwa sana na wachawi na nikaenda nikapateki hiyo Holy Communion, nilipopateki ile communion, wachawi wote waliondoka katika maisha yangu. Oh, sikuwa na kazi, nikaenda nikapateki Holy Communion, nilipopateki ile communion nikapata kazi. Nataka niwafungue kinachoendelea siku ya leo ni nini. Niwaambie kwamba hata waganga wana miujiza. Wakati ambapo Musa aliweka fimbo yake chini, ilikuwa nyoka. Na waganga pia walichukua fimbo zao wakaweka chini, zikakuwa nini? Zikakuwa nyoka. Kwa hivyo hata waganga wana miujiza. Na ndio sababu nananga hata kama ni kule kwa bank, wakati unaenda kuchukua bank, kuna wale watu wanaitwa diviners. Wale diviners wanakuja wanajua na wanakwambia, ndugu, Bwana asifiwe, unaitwa fulani na Mungu ametuambia unaenda kwa bank. Ni kweli ama si kweli? Unasema ni ukweli, hao ni watumishi wa Mungu, wamejua ni ukweli. Na Mungu ametuambia unaenda kutoa 60,000. Ni kweli ama si kweli? Na kweli kabisa wanajua unaenda kutoa nini? 60,000. Wanaitwanga ambao wanaitwanga nini? Wanaitwanga spiritual what? Wale ambao monitoring spirits. Kuna watu ambao ni monitoring spirit.
Kuna watu ambao wamepatiwa hivi vipawa vya monitoring spirit, wanaitumia kinyume na Mungu. Na monitoring spirit haijatokana na Mungu, monitoring spirit imetokana na wachawi. Monitoring spirit imetokana na shetani. So unakuta kwamba watu wana monitor spirit yako na wanajua kwamba watakufunga kidogo wakupatie maji. Ukishafika pale kanisani wakupatie maji kidogo upeleke katika biashara yako. Utakapopeleka hiyo biashara yako inajua kwamba itavutia watu kwa muda kidogo, alafu irudi ishe nguvu. Kwa sababu hakuna kitu cha shetani ambacho ni permanent. Waganga hawana miujiza permanent. Muujiza permanent huwa hauishi. Mungu akikubariki, amekubariki. Biashara ambayo umeanza na Mungu haishagi. Lakini angalia biashara siku hizi ambazo watu wanaendea mafuta kwa wachungaji. Hii wanaendea maji kwa wachungaji. Mtu anaendea maji awe kwa biashara yake, biashara ndio itanawiri, lakini itanawiri kwa muda mfupi. Huenda ikawa hata wakupatia muda wa miaka 3 ya biashara yako iende inuke kabisa, lakini wakati itaanza kuisha, itaisha kabisa na itaisha na wewe mwenyewe. Hivyo ndivyo inavyokuwa. So nilikuwa naongezea habari ya Holy Communion. Ukikuta mtu anazunguka, ukikuta kanisa linazunguka na marori weekend, wanatangazia watu siku ya kesho tuna Holy Communion, tunaenda kwa Holy Communion. Never dare kwenda kwa ile Holy Communion. Kwa sababu unapofika pale, hapo ndio unakutaga sasa watu wanaibiwa destiny zao. Destiny zao zinaibiwanga mahali pale, kwa sababu baada ya kupata ile Holy Communion utakuwa unafanya kile ambacho mchungaji amekwambia. Akikwambia leo Bwana amesema nenda ukauze shamba ulete, utaenda uze shamba upeleke. Akikwambia leo Mungu ameniambia uze hiyo gari yako unipe, utauza gari unipe. Na ndio sababu unakutaga makanisa mengi ambao wanapeana Holy Communion kiholela. Unakuta mchungaji ni tajiri sana, mchungaji is a billionaire, lakini washirika ambao wako huko ni masikini hohe hai. Na hao masikini wamekuwa brainwashed, wanaonanga mchungaji wao kama ni Mungu. Jaribu kidogo useme ubaya kwamba nyinyi mtapotea, watakutusi, hata ikiwezekana watakuua kwa sababu ya mchungaji wao. Kuna wakati ambapo nilikuwa ninaambia watu kuhusu, wakati nilikuwa nafundisha kuhusu Holy Communion, vile inavyopaswa kutumika, na nikawaambia kwamba maji hayapaswi kuuzwa, hiyo ni biashara. Kuna wachungaji waliingia inbox na wakanitusi matusi mingi, nasema wewe mjinga, tukikupata tutakuua. Na ni wachungaji wa yale makanisa ambayo ni ya uganga uganga. So uchawi umeingia kanisani kwa namna hiyo, kupitia kwa Holy Communion, kupitia kwa holy water, kupitia kwa mchanga na kupitia kwa chumvi. So na nilikuwa nataka nieleze leo ibada ya chumvi, ibada ya mchanga, na ibada ya maji na mafuta venye inaleta madhara katika maisha ya watu. Jambo la kwanza, ukienda kanisa ukute mchungaji huyu anawaambia rokoteni mchanga mlete kwenye madhabahu. Rokoteni mchanga mlete kwenye madhabahu. Ukisha rokote mchanga unapeleka kwenye madhabahu, kisha anakuombea na mchanga, anakuambia chukua huu mchanga nenda nao nyumbani, wewe kwa shamba yako. Roho yote ya kuokota mchanga inahusishwa na waliokufa, na huo ndio uchawi umeingia kanisani. So mtu anakuunganisha na spirit of the death. Unapokuta mchungaji anakuambia enda lete mchanga katika shamba yenu, anakuunganisha na wale waliokufa. Katika mchanga wa shamba yenu, elewa huo mchanga kama ni wa ukoo, ni watu wangapi wamekufa katika mchanga? Ni watu wengi sana. So anapokuambia njoo huo mchanga nao akuombee alafu rudishe pale, anakuunganisha na the death. Ndio unakutaka chochote unachouza katika mkono wako kinakufa. Kama ni kazi uko nayo, lazima hiyo kazi ikufe, ishe. Kwa sababu umeunganishwa na roho ya waliokufa. Kama ni ndoa, lazima ikufe. Kama ni masomo yako, utakuta mtoto alikuwa anasoma vizuri, lakini anafika mahali anaanza kukula drugs, anaanza kuvuta bangi, na alikuwa mtoto mzuri, kwa sababu hiyo familia, ule uzao umeunganishwa na roho ya waliokufa.
So unapokuta mchungaji anawaambia rokoteni mchanga, mlete kwa madhabahu, mjuanga hapo penye mko, penye mko hapo hapo ni kwa mochari. Hapo si kwa nini, sio kanisani. Mko katika mochari. Hapo ni jambo la kutoka mbio na ukimbia kabisa na uende mbio. Na nilikuwa nataka kufundisha jambo lingine ambayo ya utumiaji wa chumvi. Chumvi kanisani, utumiaji wa chumvi kwenye madhabahu. Utaelewa kwamba chumvi sana, maana ya chumvi ni nini? Maana ya chumvi ni nini? Maana ya chumvi ni ladha. Na hata kama chumvi ni ladha, chumvi inatoka wapi? Mara mingi inatoka wapi? Chumvi inatoka wapi? Ni sehemu gani utakuta chumvi? Enda baharini, onja maji ya bahari, yote yanaonja chumvi. So roho ya kutumia chumvi, roho ya kutumia chumvi kanisani kuwaombea, huyo mchungaji huwa anaunganisha na kile kinaitwa marine spirits. Marine spirits zinapatikana wapi? Baharini. So mchungaji anapoombea na chumvi, anawaunganisha na marine spirits. So mnapounganishwa na marine spirit, mnakutaga sasa nambari kubwa ya watu mnakutaga mara mingi mnaanza kuota ndoto mbaya. Usiku mnaota mkipigwa na wachawi, mnaota mkinyongwa, mnaanza kuota ndoto chafu chafu kwa sababu mmeunganishwa na marine spirits. Wengi wenu mnaanza hata kuvamiwa hata na nini? Mnaanza kuvamiwa hata na maroho zingine, hata usiku unakuta unaota ukipigwa, haulali usingizi. So na marine spirit kile inakuanga kwamba sasa unakuwa connected to demons. Na unapokuwa connected to demons, unakuta kwa sasa wewe mwenyewe kenye unachofanya lazima ufanye vile ambavyo mapepo yanataka, ufanye vile shetani anavyotaka, na ukienda kinyume basi unakwisha automatically, kwa sababu shetani anapoingia katika maisha yako lazima make sure amekumaliza. So namba kubwa ya wale watu ambao wanatumia chumvi katika maisha yao, katika makanisani, unakuta mtu kama alikuwa ameinuka sana, unakutanga anaanza kuisha. Unakuta katika hiyo familia kama mlikuwa matajiri sana, wakati tu mtaanza kutumia chumvi hivi, utajiri wenyu utaanza kuisha one by one, na dakika ya mwisho mtakuta nyinyi mmefika mwisho zero. Nimekuwa na watu wengi sana ambao wamekuja kunipigia simu kutoka ulimwengu mzima, na hata wengine wamekuwa wakikuja kuniambia, "Pastor, mimi nilikuwa tajiri sana." Kuna mwingine ambaye tulikuwa naye juzi ambaye alikuwa tajiri sana, aliniambia, "Nilikuwa na gari 20, Pastor. Nilikuwa na gari 20, nilikuwa na manyumba karibu 10. Na siku moja niliambiwa kwamba niende nichukue chumvi, niende ninyunyize katika nyumba zangu siweze kupata wateja. Ni kila gari yangu nanyunyizia chumvi. Nilipofanya hiyo ibada, magari zangu zote zilianza kuharibika na akajikuta katika madeni ambayo halipi. Kilichofuatia kwanza, magari yake yalianza kuvurutwa. Magari yake yaanza kuvuruta, yaanza kulipa madeni. Nyumba zake zikauzwa zote zilipe madeni. Ni kwa sababu tu alienda kwa mchungaji na akauziwa chumvi, akaambiwa, "Hii chumvi hii enda unyunyize wakati unapoingia katika gari yako, make sure kwamba umenyunyiza kwenye miguu ya gari, make sure kwamba umeosha na chumvi hiyo gari yako." Basi hivyo ndivyo utajiri wake ulianza kuisha. Nyumba zile ambazo tulikuwa na hama ndani, anaenda ananyunyiza ndani chumvi chumvi, badala ya wateja kuingia walikuwa na hama yote wote. Imagine ako na plot karibu 10 na unakuta hizo plot zote ziko na tenant 10 peke yake. Plot ambazo zinafaa kumpatia millions of money, lakini wakati aliweka tu chumvi hapo, biashara yake inaanza kuisha. Kwa hivyo wote wanaotumia mchanga, wote wanaotumia chumvi, hao hiyo ni uchawi, that is witchcraft in church. Na kuna hili ambalo nataka kulizungumzia ambalo kwamba sitaki kwamba kuliacha nyuma. Kuna hao wachungaji ambao unakutaka kanisani, anawaambia leteni prayer request, kisha anaweka ndani ya nyungu. Watu wanatumianga chungu ni watu ambao wanaitwa waganga. Waganga ndio wanatumianga chungu. Na ikifika mchungaji anatumia chungu, eleweni hapo mko si kwa mtumishi wa Mungu, mko kwa mchungu, kwa mganga. Mko kwa mganga. So mna hapo ati mlete request zote, mnarudi mnaweka kwa nyungu.
Request unaleta kwa nyungu. Baada ya kuwekwa kwa nyungu zinarudi zinachomwa. So niambie, wakati mtu anachoma request zako, si inamaanisha kwamba anachoma destiny yako? Mimi nataka bibi, alafu hiyo inachukuliwa inachomwa. Bibi yangu amefanya nini? Amechomwa. Mimi nataka kazi, hiyo request inachukuliwa inawekwa ndani ya jungu inachomwa. Basi kazi yako imefanya nini? Imechomwa. Nataka promotion, promotion yako hiyo ndani ya chungu inafanya nini? Inachomwa. Alafu dakika ya mwisho mnaambiwa sasa nataka mlete sadaka zenu alafu to break nyungu. Wakati nyungu inapobrekiwa kanisani, inamaanisha ni roho ya kuwasambaratisha. Mtasambaratika kimali, mtasambaratika kimaisha, mtasambaratika kifamilia, mnasambaratika hata kama ni biashara inasambaratika, hata kama ni utajiri inasambaratika, na maisha yenu yanasambaratika kabisa. Kwa hivyo kama mnaenda makanisa ambayo chungu kinafungwa, kinavunjwa, elewa sasa hapo umeingia kwa mganga. Elewa kabisa hiyo ni uchawi kabisa. So kabla tuendelee, sijui kama una maswali.
Nilikuwa nataka kuuliza pia kuna wale ambao wanauza msumari kanisani. So hizi msumari, is it biblical?
Chochote kinachouzwa kwenye madhabahu, it is against the will of God. Kwa sababu Yesu alisema, naliwapatia bure, peaneni bure. Kwa hivyo ukuta kanisa inauzwa hata kama ni kikombe, hata kama ni kalenda ya mchungaji, usinunue. Kwa sababu unanunua picha ya mchungaji uweke kwa nyumba yako. Huyo mchungaji mko na uhusiano gani na yeye? Mchungaji si baba yako, eh? Huyo mchungaji si ndugu yako, eh? Huyo tu ni mtu kama wewe. Then unachukua picha yako, unachukua kalenda ya mchungaji wako, ati amekuzia sijui ni 200 ama ni 500, unakuja na unahang kwako. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyu mchungaji chochote ambacho anapitia lazima upitie, kwa sababu umekuwa connected na huyu mchungaji. Na kama yale madhabahu, kuna roho inatembea katika ya madhabahu, unakuwa connected na ile roho. Kwa hivyo unakuta kama mchungaji ana madhabahu ya kwao, basi wewe unakuwa connected kwa ile madhabahu ya kwao. Kama madhabahu ya kwao ni ya kuisha, basi na wewe nawe unaanza kuisha. So unapokuta hivi vitu vinauzwa kama misumari, kuna watu wanauza misumari, kuna watu wanauza mpaka pete, kuna watu mpaka vitabu kanisani.
Kuna vitabu.
Yesu akasema ya kwamba nyumba ya Mungu haitakuwa ya wanyang'anyi. Nataka mnielewe vizuri, kuna watu najua hapo watanipiga vizuri sana. Lakini ukiona mchungaji ana print vitabu, anakuja kuuzia washirika, huyo ni mfanyabiashara. That is a businessman. Kwa sababu mbona wahubirie lile neno likae ndani mwenu, mbona aanze kuwauzia vitabu? Naanza kusema ati hii kitabu hiki nimekiombea kiko na anointing, na hii kitabu kama kuna mtu hapa anaweza kununua shilingi 3,000, inua mkono wako juu. Kama kuna yule anaweza kununua shilingi 5,000, inua mkono wako juu. Kama kuna yule anaweza kununua 10,000, inua mkono juu. Unanunua kitabu kimeandikwa na mchungaji. Atununue kile kitabu ukitaka, alafu anakuambia mchungaji, anakuambia kuna mtu alinunua kile kitabu na baada ya aliponunua kile kitabu alifika mahali alikuwa amefutwa kazi akarejeshwa kazini. Kuna mtu alinunua kile kitabu, maisha yake ilikuwa imekuwa chini sana, lakini aliponunua tu kitabu alitoka akapata mtu akambariki gari. Kuna mtu aliponunua kitabu akafika mahali kuna mtu akampatia pesa akanunua shamba. Hiyo yote ni utapeli na uongo. Ukikuta wachungaji wanauza hata kama ni vitabu kwa makanisa, elewa huo ni utapeli, elewa ni biashara. Na vitabu vingi unaponunua kile kitabu, elewa kwamba umejiunganisha na madhabahu ya kuisha, umejiunganisha na madhabahu ya shida, umejiunganisha na madhabahu ya kuhangaika. Na ukikuta mchungaji kanisani kila saa anatabiri kuhusu pesa, kuhusu pesa, kuhusu venye utafanikiwa. Na kuna wengine nimeshe, kuna kanisa lingine nimeenda nikakuta apostle mzuri sana. Nilipofika pale kanisani mimi nilishangaa kwanza, apostle mzuri na amedai nywele yake. Amepiga dye kabisa nywele. Amepiga dye nywele. Na baada ya kupiga dye, amepiga nilipofika kanisani nikaona pia wanakwaya wote wamevalishwa longi ambazo zinakaa kama socks. So nikaona hapo kile kinaenezwa pale ni roho ya usherati peke yake. Kwa sababu jambo la kwanza, watu kama watumishi wa Mungu ndio wanafaa kuonyesha Mfano mzuri wa kuvalia vizuri. Na nikakuta yule mchungaji kile anachoongea tunasema kwamba kuna mtu alikuja hapa hivi na akaniambia kwamba na nini na Mungu akamwambia atoe shilingi 100,000, na alipotoa shilingi 100,000 saizi huyo mtu ni milionea. Kuna mtu alikuja hapa hivi siku nyingine akaniambia mchungaji, nakupatia milioni 3, na aliponipatia milioni 3 saizi he owns an estate. So unakuta injili inayohubiriwa kuanzia asubuhi mpaka jioni ni gospel of prosperity gospel. So unapoingia mahali ukute injili inayohubiriwa ni prosperity, money, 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 kutoa, kutoa. Alafu mchungaji amalizange na kusema kwamba kama kuna mtu hapa angetaka kupledge, Mungu ameniambia kuna mtu hapa anataka kupledge shilingi milioni 1, Mungu ameniambia hapa kuna mtu anataka kupledge shilingi 500,000, simama. Kuna mtu mwingine ameniambia hapa Mungu anataka kupledge shilingi mia elfu nini, 200, simama, 100,000, simama, 50,000. Jua mahali ulipo hapo umeenda kutapeliwa. Jua mahali ambapo umeenda hapo si kwa Mungu, ni kwa mganga. Maana mahali Mungu yuko, uwepo wa Mungu yuko mahali pale. Mahali Mungu yuko ni Mungu anatangazwa mahali pale. Mahali Mungu yupo ni Mungu anahubiriwa mahali pale, si kitu kingine. Ni injili ya uzima inahubiriwa mahali pale, ni injili ya utakatifu inahubiriwa mahali pale. Hakuna biashara nyingine inayoendelea mahali pale. So watu wamegeuza makanisa kuwa kama vichinjio. Mpaka wamefanya watu siku hizi hawana haja, hawana raha, hawana hamu ya kwenda kanisani. Kwa sababu anaenda tu, anaona tu akienda kanisani lazima bila pesa ataonekana yeye si mtu. Unakuta kila Sunday, kila Sunday, kila Sunday injili inayohubiriwa pale ni pesa, toa, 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 toa. Yaani watu badala wanaenda pale, badala mizigo zao waweze kutua mizigo zao, wanaenda kubebeshwa mizigo. Kanisani si mahali unaenda kubebeshwa mizigo. Kila Sunday unabebeshwa mizigo, unabebeshwa mizigo, unabebeshwa mizigo. Hata kuna wengine wamewekwa kwenye madeni. Na ndio unakuta sasa mtu akiwekwa kwenye madeni sasa yeye hawezi kwenda kanisani kwa sababu unalazimishwa, unaambiwa wewe unatoa pesa ngapi? Wewe unatoa pesa ngapi? Wewe unatoa pesa ngapi? Wewe unatoa pesa ngapi? Kwa sababu ya aibu, mtu anaandika 5,000 ambaye anajua hawezi pata. So unakuta most of the churches now wamegeuza kanisa kuwa mahame, wamegeuza kanisa kuwa nyumba ya utapeli, wamegeuza kanisa kuwa kama sehemu ya kufanya uganga. Na namba kubwa ya washirika wamefanyiwa uganga. Namba kubwa ya washirika siku hizi wamefanyiwa uganga. Na mtu ambaye amefanyiwa uganga hajielewangi, hawajielewangi. Wengine hata unakuta kwamba kuna kanisa lingine ambapo haliko mbali sana hata silitaji, lakini washirika wakienda mahali pale unakutaga kuna kitu wananyunyuziwa tu kama maji. Anaponyunyuziwa kama maji anakosa kujielewa, alafu anafungwa kitambaa nyeupe. Basi hata kama alikuwa na kwake anasahau kwake. Ameibiwa na bibi amechukuliwa na mchunga, na prophet, a very senior prophet katika nchi hii. Na alipomchukua alienda akamweka mateka kwake. So amefungiwa mahali, amefungiwa mahali, amevalishwa nguo nyeupe na hakuna mtu anaweza hata mume wake hawezi, haruhusiwi kuingia mahali pale, askari wanamzuia wasimuone. Na hao wanawake wanachukuliwaga, wanatolewa nchi ya nje, wanaenda kuuzwa kule nje. Na ni sehemu tu za kanisa, lakini mambo yote yanaendelea, hata serikali inajua, lakini hawezi ingilia kwa sababu serikali ya Kenya bora mradhi uko na nini? Uko na pesa mkononi.
Pesa.
Kwa hivyo kuna watu ambao wameingia kama waganga katika makanisa haya yetu. Na ni vigumu sana kuweza kutathmini mchungaji wa kweli na wa uongo, kwa sababu wote wanasema Bwana asifiwe, wote wanasema tumeokoka. Lakini naomba kwamba Mungu akujalie macho ya roho uweze kutambua makanisa ya kweli na makanisa ya uongo. Na mimi ndio nilikuwa naomba kwamba kanisa la kweli ni mahali ambapo kunahubiriwa Yesu, mahali kunahubiriwa wokovu, mahali kunahubiriwa utakatifu, na mahali ambapo dhambi inakemewa. Lakini makanisa mengi ambayo hayahubiri wokovu, hayakemei dhambi na utakatifu, then jua hapo mahali ulipo ni kupotea, unapotea. Manake Siku hizi wamekuja na njia moja ya kubrainwash watu bila watu kujua. Kuna wengine wamekuja na njia ya mavazi. Unakuta kama ni wachungaji wanavalia uniform fulani, wajuane wenyewe kwa wenyewe, kwa wenyewe, kwa sababu wanajua mbinu walio nayo kwa watu. So unakuta wachungaji labda kanisa fulani, wachungaji wanafaa paswa kuvaa nguo aina hii, mabibi za wachungaji wanafaa kuvaa nguo aina hii. Kwa hivyo wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Si unajua waganga pia hujulikana kwa vilemba. Na hiyo mambo imeenea mpaka hapa Nairobi. Na hata mimi kuna jambo labda naposema kuna wakati Ezekiel alisema hana makanisa mengi Nairobi. Si ni kweli? Alisema hana makanisa mengi, hajafungua makanisa mengi. Lakini utakuta kuna matapeli wengi sana ambao kila mtu anasema yeye ni wa kanisa ya Pastor Ezekiel. Na wamevaa nguo kama Pastor Ezekiel. Wamejaa kwa vinyumba vingi vingi, wanasema ni watoto wa Pastor Ezekiel. Lakini ukweli ni kwamba si watoto wa Pastor Ezekiel, ni waganga. Lakini wanajificha kwa mavazi ya nani? Ezekiel. Kwa sababu wanajua kwa kuvaa kama Ezekiel watawin nini? Watu. Lakini ni waganga wakubwa sana. Wako, unajua wamejaa all over. Hata hapa Chokaa wako. Popote Nairobi utakuta kila mahali fulani wanasema hii ni New Life. Na hata Pastor Ezekiel mwenyewe hajui kama ni New Life. Hapana. Lakini mtu anasema New Life avae kama Pastor Ezekiel, basi watu wanajua hapo kanisa la Pastor Ezekiel hapo kuna nani? Kuna Mungu. Lakini namba kubwa ni waganga. Wamejificha in the name of Pastor
Ezekiel.
Kwa ministry ya Pastor Ezekiel. Kuna wengi hata hapa hivi nini, hata Pipeline hapo. Na wengi wao wanapojulikana wanahama.
Anabadilisha kanisa ama anahama tu.
Anabadilisha kanisa, anahama tu. Hata sehemu ya Chokaa kuna mwingine alikuwa barabarani huko alikuwa anasema ni mtoto wa Ezekiel. Lakini mambo ilipoharibika akaisha Kaola, akahama, sijui hata siku hizi alienda wapi. Sijui alienda wapi. Na mimi simtaji na jina, lakini mimi najua ni hata Ezekiel mwenyewe hamjui. Lakini anajiita mtoto wa nani? Ezekiel. Lakini tapeli. Matapeli. Watu wametapeliwa. Na unakuta katika yale makanisa watu wanaenda wanauziwa rings. Wengine wanauziwa mpaka sabuni. Unaambiwa sabuni hii ukioga nayo. Ukioga na hii sabuni hakuna mapepo yatakupata.
Na mafuta, kuna mafuta inauzwa Deepak.
Na pia kuna mafuta ambayo anasema kwamba hii mafuta ukijipaka hii hakuna mapepo itakaribia. Na si pesa kidogo. Uganga na uchawi umejaa makanisani. So ukikanyaga tu madhabahu ambayo mchungaji anafanya biashara, elewa hapo mahali ulipo umepotea. Kwa sababu nia ya mchungaji ni kitu kimoja tu, ahubirie watu dhambi sawa, waokoke wampokee Yesu Kristo. Baada ya hapo awafundishe maisha ya utakatifu. Then hapo basi awabatize. So na mimi nasema kama uko hapa umeshawahi kukunywa Holy Communion na hujui maana yake, basi unajua kwamba ulianza safari nyingine ambayo ni ya hukumu katika maisha yako. Ninakuta wengi ambao wametumia Holy Communion pasipo kujua maana yake, wengi wanakufa premature death. Wengi unakuta wanapatwa na magonjwa ambayo hayafai, ambayo hayaponi. Wengi wanapatwa mpaka na kansa kwa sababu wewe unapartakeje Holy Communion pasipo kujua maana yake. Nafikiri mtu anapopartake Holy Communion, make sure umejua maana ile Holy Communion pasipo kabla hujapartake. Kwa sababu namba kubwa na wanaonisikiza hapa ulimwengu, najua wamepartake Holy Communion bila kujua maana yake. Mnasikia kwamba ibada ya Holy Communion imetangazwa mahali fulani, unakimbia mbio kwenda kupartake ile Holy Communion pasipo kujua ile communion nyingine hata ime nini, nyingine hata inakwanga imechanganywa na nini, imechanganywa na hii inaitwaje? Imechanganywa na maji ya nini? Ya maiti. So unaenda ya kuosha maiti.
Ile ya kuosha maiti ile.
So unapopartake hiyo utakuwa unaona mchungaji kama Mungu. Chochote uko nacho utapatiwa mchungaji. Na wengi wamekuwa watumwa wa wachungaji. Wamekuwa watumwa wa wachungaji. So tunapoongea saizi, maisha ya watu wengi sana yametekwa nyara na wachungaji. Watu wengi sana maisha yao yametekwa nyara Na wachungaji. Kuna watu ambao mimi nawatahadharisha wenye mnatumananga mafuta, sijui mnatumananga maji, mkiwa wapi, mkiwa wapi, mkiwa Germany, mkiwa wapi, unatumana maji inakuja kwa ndege. Ngoja nikutahadharisha hadhari ya kutumana yale maji. Hadhari ya yale maji. Elewa kwamba maji sio Roho Mtakatifu. Maji si damu ya Yesu. Maji hiyo ni kazi ya mikono ya mwanadamu. Na wengi baada ya kutumia yale maji unakutaga namba kubwa maisha yao yameporomoka zaidi. Alipotumia yale maji tu wengine wanaanza kuwa wagonjwa. Nimepigiwa simu, mimi najua kile ninachozungumza kwa sababu nimepigiwa maelfu ya simu. Mchungaji, kuna maji nilipewa hapa na nilipoanza kunywa hiyo maji nikaanza kuwa mgonjwa. Mchungaji, nilipoanza kunywa tu hiyo maji mwili wangu ukaanza kuwa paralyzed sehemu moja. Mchungaji, nilipoanza kunywa hiyo maji nipatie mtoto wangu, mtoto wangu akawa mgonjwa. Mchungaji, tulioga na hiyo maji, maji ya macho ya mtoto wangu ikapotea. So maji haya mnayotumana kwa ndege mnaletewa. Maji haya mnayotumana sijui ni wapi na wapi mnaletewa. Mchungane sana na haya maji. Mengi ya yale maji ni mambo yametengenezwa tu kwa sababu ya kuchukua destiny za watu, ya kuiba destiny za watu. Kuna wale wachungaji ambao wameenda wakatafuta nguvu za kuchukua tu destiny za watu. Yuko tu pale yeye anatajirika, anakuwa bilionea, lakini washirika wake wote masikini hohe hai. Washirika ambao wako ndani pale unakuta hata mshirika akitoka pale kanisani hana pa kwenda kulala. Mshirika yuko pale ana hata school fees ya mtoto wake hajui ilipwa lini, lakini mchungaji wake is a billionaire. Is a billionaire. Kuna wengine wamenunua mahoteli kubwa kubwa huku, wengine wako mpaka na casinos. Mimi nishangaa mpaka hata kuna hoteli wachungaji wako na casinos. Wachungaji wako mpaka na nini na club. Lakini mchungaji unasikia club fulani, yani ukifunga macho ujue club fulani ni ya mchungaji fulani unayeheshimu sana, unaweza shangaa sana. So ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho, watu wafunguke macho. Wachawi wamejaa kanisani. Wachawi wamejaa kanisani. So mimi ndio nilikuwa naelewa aina ya wachawi. Ukiona mchungaji sana sana anazungumzia habari ya holy water, jua kwamba huyo ni mganga. Ukiona mchungaji anazungumzia sana habari ya mchanga, ibada, anafanya ibada za mchanga, jua kwamba huyo ni mganga ama hata muite mchawi. Mchungaji sana anayetumia chumvi kwa ibada zake, huyo pia is not a man of God. Wachungaji wengine ambao unakutaga kuna wengine anakuja kanisani, akishaingia kanisani badala ya kusema akutumia jina la Yesu, kuna vile unakutaka kuna vitu ambavyo anaye katika mdomo wake, alafu anachukua microphone anapuliza, akipuliza microphone yote mwananga chini, jua kwamba huyo sio mtumishi wa Mungu. Hizo ni nguvu ambayo si za kiungu. Mchungaji unaonanga anainua mguu hivi, anainua mguu juu, alafu akirudisha mguu mnaanguka wote chini. Hizo sio nguvu za Mungu. Hapo mnajua kwamba mumeingia kwa mganga. Mchungaji ambayo watu wengi wanatumia sijui fimbo, wanatumia sijui nini, vitu tofauti katika nyumba ya Mungu. Jua kwamba mumeingia kwa waganga. Fungukeni macho. Hizi ni nyakati za mwisho. Vituko na sarakasi zimejaa katika nyumba ya Mungu. Watu wanashindwa. Siku hizi hata kuna watu wametapeliwa. Kuna kanisa tu ukienda kwamba ndoa yako lazima ishe. Kuna kanisa ukienda tu lazima ndoa yako ishe. Upende usipende. Ukienda tu lazima ndoa yako ifanye nini? Ishe. Ukienda ukiwa na mke unaambiwa huyu mke si wako. Imagine umekaa na mke miaka ngapi? Umekaa na mke miaka 20, umezaa watoto. Mtoto wa miaka 20 ni mtu wa miaka ngapi? Mtoto wa miaka 20 ni mtu mkubwa sana. Alafu unaambiwa hii ndoa si yako. Utaenda wapi ndugu yangu? Utaanza kuanza fresh na nani? So mimi najua kwamba zote tulikuwa watenda dhambi. Si ni kweli? Dhambi uliyotenda kule bila kujua na kisha umeokoka. Hata kama ulijaribu ndoa ngapi kule hazikufaulu na ukaokoka ukapata ndoa, basi siwezi nikakushauri enda uachane na hiyo ndoa, uende kwa ile ndoa ambayo, kwa zile ndoa ambazo ulijaribu ukashindwa.
Kuna injili ya utapeli inayoendelea, kuna injili ya uganga inayoendelea kuganganga watu, kuharibu haribu ndoa za watu. So watu wafunguke macho, hizi ni siku za mwisho. Na mimi nasema kwamba Mungu mwenyewe ataachilia ghadhabu kwa watu ambao wameingia, kwa matapeli ambao wameingia katika injili hii. Na mimi naambia kwamba mwaka huu unakuja, mimi natabiri kuhusu mwaka unaokuja. Kuna wachungaji mliowaona hapa mkiona kama ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu anaenda kuwamaliza. God anaenda kuwamaliza. Kwa sababu ni watu ambao badala ya kufanya kazi ya Mungu waliingia pale na kufanya mapenzi yao wenyewe, sio Mungu aliwatuma. Kuna swali lingine?
Labda mtu ni mgeni ameenda kuishi mahali fulani kwa ajili ya kazi, atajuaje kwamba hili ni kanisa la ukweli? Kwa sababu mara mingi unaweza enda transfer labda kishughuli, alafu utafute mahali dini. Utajuaje kwamba hili ni kanisa la ukweli?
Kanisa la ukweli ni mahali ambapo mchungaji anahubiri utakatifu, mahali ambaye mchungaji anahubiria watu wokovu, mahali ambaye mchungaji anakemea dhambi. Maana najua makanisa mengi wahubiri wokovu. Mtu akiingia kanisani hivi vile uko tu, kae venye uko. Mchungaji hawezi ambia watu hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi. Kama umeokoka ama hujaokoka, ukae maisha yako. Kama umeingia kama mwenye dhambi, ukae maisha yako. Hakuna wakati mchungaji anauliza ni nani hapa angependa kumpokea Yesu Kristo. Hakuna vile mchungaji anahubiri injili ya toba. Hakuna vile mchungaji anahubiri about holiness. So ukikuta mahali kunahubiriwa holiness, injili ya utakatifu na injili ya toba, basi jua hapo Mungu yuko. Ukikuta mahali mchungaji anauza hata kama ni glass, kimbia, jua hapo si nyumba ya Mungu umeingia. Ukikuta mahali mchungaji anauza hata kama ni msumari, jua kwamba umeingia kwa mganga, toroka. Ukikuta mahali ambapo Holy Communion inauzwa, kimbia, kimbia kabisa, kwa sababu unakutaka wewe ambao unazunguka na magari hapa wakisema tuko na ibada ya Holy Communion Sunday, tuko na ibada ya Holy Communion, unazunguka na magari hapa. Hiyo Holy Communion hakuna mtu anapateki bure. Ile Holy Communion unakutaka kupateki ni kuanzia elfu ngapi? Kuanzia 20,000 mpaka 500. So unaambiwa Holy Communion hapa, kuna watu hapa ambao wanataka kupateki Holy Communion na shilingi 20,000, kujeni pande hii. Kuna watu wanataka kupateki Holy Communion na shilingi 10,000, kujeni pande hii. Kuna watu wanataka kupateki na shilingi 5,000, kujeni pande hii. Na kuna watu wa mwisho wa 500, kujeni pande hii. Kwa hivyo wewe umeenda na 100 hutapateki. Umeenda na 50 hutapateki. So hiyo Holy Communion ambayo unapateki, unalipa pesa ndio upateki. Huoni hiyo ni uganga? Huo ndio unaitwa uchawi kwa makanisa. So mahali popote utasikia roli inatangaza kujeni kwa Holy Communion Service, elewa hapo ni kwa mganga. Hapo si kwa Mungu, hapo ni kwa mganga. Kuna kitu nimewacha nje?
Nadhani umemaliza. Labda kwa mtu ambaye anashangaa kwamba atakupata namna gani, labda kanisa lako liko wapi, na akitaka kuzungumza nawe atakupata kwa njia gani?
Kuna watu wamekuwa wakitafuta kanisa mahali lipo katika Nairobi hii. Mimi nasema msichoke. Ukiwa sehemu yote town, within Nairobi, nenda Town Railways. Kuna gari ambazo ni za kwenda Lunga Lunga. I think ni number 7 za kwenda Lunga Lunga. Ingia ile gari ya Lunga Lunga, kisha shukia stage inaitwa Kona. Kisha shuka kwenye stage inaitwa Kona, telemuka tu kidogo utapata car wash, au watu wa car wash wote waulize kanisa la Bishop Israel liko wapi, watakuonyesha liko hapo. Hautapotea sana. Na kama labda ungependa kuniona ofisini, ofisini napatikana sana siku sana sana siku ambazo napatikana punctual siku tatu, Monday, Tuesday na Wednesday. So na ni vizuri unipigie nikwambie utanipata jioni saa 7 Masaa ya saa 8 ama asubuhi. Kwa hivyo ni vizuri nipigie sana ama nikwambie utakuja masaa ya asubuhi ama masaa ya jioni. Usikuje tu hivi bila sababu. Niambie ni siku gani ambao ungependa nipigie mapema, then nikupatie timetable ya masaa ambayo utakuja. Maana huwa sitaki watu wakuja wapangane laini kwenye ofisi. Nataka kupatia kila mtu appointment yake, tuongee pole pole. Maana mimi si mtu ambaye nakusanyanga watu kwa ofisi, kwa sababu napenda kuwa na hiyo order ya kwamba nahudumia mtu one by one. Kwa hivyo lazima nikupatie masaa ya kuja, tuwe na wakati wako ya kutosha, ongee na wewe, then nikuhudumie uende nyumbani. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.